Ambaye atamani kuingia mbinguni, hata ungemtafuta shetani mwenyewe anapenda bado. Bwana asifiwe sana. Hata ungeenda kuzimu ambako kila muda wanamwabudu shetani, hata ungeenda kuzimu ambako kila muda wanampinga Mungu, lakini wenyewe wanapenda kuingia mbinguni. Sema tu walishazuiliwa kuingia mbinguni, walishazuiliwa msamaha, lakini wanaipenda mbingu. Amen. Amen. Kwa hiyo kila mtu anapenda kuingia mbinguni. Kwa hiyo ndio maana kila mwanadamu, kila anapoishi duniani lazima atafute namna fulani ya kuabudu, kwa sababu anayo matumaini ya kuwa anaweza kaingia mbinguni. Na ni maumivu ya mwanadamu ambaye akisha kuikosa mbingu. Amen. Bora nitakwambia kitu kimoja, ni heri yako usingezaliwa kuliko kuzaliwa ukaishi alafu ukaikosa mbingu. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mbingu inahitaji maamuzi. Mbingu inahitaji watu waliojikana, watu waliokubali kumtii Kristo kwa hali zozote zile, watu ambao wakubali kuaibika kwa ajili ya Kristo. Ndio watu ambao mbingu inawahitaji, ndio watu ambao mbingu inawapenda, ndio watu watakaoitwa washindi siku hiyo tutakapoingia mbinguni. Lakini wale ambao waliona kuwa Kristo ni aibu, ambao waliona kuwa Kristo kwao hawafai, wakaona kwamba kuwa Mkristo na kujinyenyekeza ya kuwa ni aibu fulani na kujishusha, ndio hao watakaolia na kusaga meno katika ile siku ya mwisho. Lakini napenda nikwambie, bado liko tumaini. Maadamu una pumzi bado duniani, jua kwamba liko tumaini kwako kuokolewa, liko tumaini kwako kupona maadamu bado unaishi. Hiyo ni nafasi pekee na neema ambayo Kristo amekupa ili upate kuokolewa. Maadamu ukikataa unaishi leo, umeikataa neema. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia mbingu, mbingu, mbingu inahitaji maamuzi. Sio jambo la mchezo mchezo. Sio jambo la kusema nitaishi kwa jinsi yoyote ile, alafu ile siku nikisha kufa atakuja bingwa wa kuzika, atafika kaburini, ataniambia Bwana ametoa na Bwana ametoa, lakini raha ni kinyume chake. Bwana alitoa na shetani ametoa. Jina la shetani libarikiwe, kwa sababu kuna watu anaishi kwa kumtukuza shetani, alafu anataka siku anakufa, siku tunamzika tuseme jina la Bwana libarikiwe. Hakuna. Amen. Amen. Nitakwambia ukinichukia nichukie, ukinichukia nipige jiwe. Bwana asifiwe sana. Kama nitakufa kwa ajili ya Kristo, ni kifo cha kishujaa sijapata kuona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ule wewe unaishi maisha yako ambayo siku zote amemkana Kristo, ambayo siku zote amemkataa Kristo, na unataka ukifa tukwambie rest in peace, kwamba upumzike kwa amani, na kwamba ile siku ukifa tuseme Bwana ametwaa. Ndio tutasema sisi kama wanadamu, lakini shetani atakuwa ametwaa, na shetani ndiye anayefurahia kifo chako. Maana Mungu tangu ameumba dunia na vilivyomo, tangu amekuwepo, hata siku moja hajawahi kutamani wala kupenda kifo cha mwanadamu. Siku zote amependa mwanadamu aokolewe. Ezekiel 18:32 anasema ni heri ungetubu. Unafurahia nini kufa mwanadamu? Kwa nini unapenda kufa? Kwa nini hauna tumaini ndani yako? Ni heri ungeghairi habari ya dhambi yako. Ni heri ungetubu kaacha uzinzi. Ni heri ungetubu kaacha ulevi. Ni heri ungetubu kaacha usengenyaji. Ni heri ukaacha unayoficha mbele macho ya wanadamu. Maadamu sio leo ungeokolewa, lakini umekataa hiyo neema, umeikataa. Na ndio anakuambia kwamba usitegemee utakapokufa tutamke nenda kwa amani. Ndio, nenda kwa amani jana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutakwambia nenda kwa amani, lakini tutakuwa wanafiki sana.
Maana tunakuaga kwenda jehanamu ni kama mtu amekamatwa anaenda kufungwa, na wakati ile anaenda kufungwa unamwambia ndugu yangu nenda kwa amani, hatakuelewa, atakuwa umechanganyikiwa. Bora ungemwambia ndugu yangu pole pole, Mungu akutie nguvu, lakini unamwambia nenda kwa amani, wakati anatumaini amekufa katika mwili, atakufa siku ya mwisho, atahukumiwa kutupwa jehanamu tena. Hakuna cha amani bila Yesu, hakuna cha amani bila Yesu, hakuna cha amani bila Yesu.
Yes, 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 yeah, yeah. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Msomaji wa Biblia aniendee katika kitabu cha Mathayo 10. Mathayo 10 na ule mstari wa 32 mpaka mstari wa 37. Soma usikike baba. Soma usikike watu wapone.
Mathayo 10:32 mpaka 37.
Mstari ule wa 32 na 7.
Biblia inasema, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu.
Ndio.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Amen. Amen. Najua umesikia ujumbe vizuri sana.
Ndio.
Najua umeelewa vizuri sana. Na nimemwomba Mungu siku ya leo hayaondoe masikio ya nje, akaachia, achia, yaondoe kabisa. Akupe masikio ya moyoni. Maana unao mwili wa nje unaonekana. Huu mwili nao kwa mfano ya mwili wa ndani. Nimemwomba Bwana akupe masikio katika ule mwili wa ndani. Maadamu siku ya leo azibue ili usikie injili ya kweli. Siku ya leo azibue ili yafike ndani kabisa kilindi cha moyo wako. Ya kuwa ukikataa kusikiliza sauti inayokuambia ukija katika habari ya siku ya hukumu, nitasimama kutetea, nitasema nilimwambia na yalifika moyoni, sio mwilini. Hii miti unayoiona imezunguka eneo hili, kanisa hili na watoto hawa, miti hii na mahindi haya, migomba hii na mahindi haya, anga hili na nchi hii vitashuhudia huyu ndugu alisikia. Amen.
Amen.
Maana ukikataa sidaiwi damu yako.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu kama unanielewa mwamsha mkono.
Amen. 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 Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipanda katika ule mlima uliokuwa katika wilaya ya Kapernaum katika nchi ya Israeli. Katika ule mlima ulikuwa ni vilima viwili, ambapo katikati tunavyoambiwa wazoefu wasomaji wa historia ya kuwa ilikuwa kati ya bonde la Shekemu, na katika lile bonde ndipo watu walipokusanyika wengi katika zile enzi za Eliya, katika zile enzi za zamani za manabii na mitume. Katika lile bonde watu walikusanyika na makuhani walipanda juu vilima viwili, walianza kukumbushia habari ya sheria na torati ya Musa, kuambia wana wa Israeli ya kuwa mtalaaniwa msipoishika na mtabarikiwa mkuishika. Na watu waliishi kwa sheria ambayo ndani yake ilikuwa imeandikwa katika mbao na magombo, na walipoenda hekaluni na walipoenda kusali katika sinagogi wakiishika agano la Sabato, walipofika katika ile sinagogi walifunguliwa magombo, na baada ya magombo kufunguliwa, wale watu walisomewa sheria ya torati ya Musa, wakaambiwa utabarikiwa ukiifuata na utalaaniwa ukikataa. Ndipo Yesu akapanda katika ule Mlima katikati ya Shekemu, katika vile vilima viwili, akaenda katika kilima kimoja ambacho juu yake aliangalia kwa ukaribu zaidi, akaangalia katika Galilaya, aliangalia vizuri mji wa Yerusalemu ukionekana mbele yake, na alipokwisha kusimama akaangalia, akatoa ujumbe ulio bora, akaanza kuwahubiria watu. Au ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 5, usisome msomaji, kitabu cha Mathayo 5 kuanzia mstari wa kwanza, inaongelea habari ya mahubiri ya mlimani, inaongelea sheria kuu ya kimbingu, torati mpya inayojali upendo. Amen.
Amen.
Sio torati ile ambayo sheria yake imekuwa magombo, ilikuwa imeandikwa kwenye mbao, lakini sasa katika Agano Jipya la Mungu alikuwa ameandika sheria katika mioyo ya wanadamu, ili wakikataa mioyo ihukumiwe. Na katika kipindi hicho, baada ya kuiandika sheria katika mioyo ya wanadamu, ikabadilika torati ya sheria na kufuata misingi ya Musa, ikaanza sheria mpya ambayo ilikuwa inaongelea habari ya upendo. Lakini kabla ya upendo, upendo kumpenda mwanadamu mwenzako, akasema kwamba ya kupasa umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa mali yako yote, kwa akili yako yote, kwa mambo yako yote, kwa muda wako wote, kwa kila kitu unachokifanya lazima udhihirishe kumpenda Mungu.
Amen. Yes. Yes.
Amen.
Yes.
Na akaongelea sheria namba 2 ambayo sheria hii ni upendo. Sasa inaonyesha jinsi gani Mungu ni upendo. Na ndio maana tunaelewa sasa kwa nini Biblia inaandika kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata sasa akamtoa mwanae wa pekee. Hebu fikiria una mtoto wako pekee mmoja tu ambaye na mwenyewe umechelewa kumpata miaka mingi baada ya kuwa tasa. Leo hii umefanikiwa kumpata, alafu mtu anakwambia nahitaji unitolee mtoto wako ili mali yangu ipone. Amen.
Amen.
Nataka unielewe kimoja hapo.
Ndio.
Yesu akatoa sheria mpya ambayo iko inaongelea katika habari ya kumheshimu Mungu na kumtii Mungu kwa kila jambo, katika habari ya kumpenda Mungu kwa hali zako zote ambazo unazo. Na kitu ambacho ni cha muhimu kama tulivyosoma kwenye Mathayo 10:32, akasema kwamba basi mtu akisimama akanikana mbele ya watu, na mimi nitamkana mbele ya Baba na mbele ya malaika na mbele ya mbingu.
Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie, acha baba yako akukane, acha mama yako akukane akutupe chooni ukiwa mtoto, acha ndugu yako akukane, acha wanafunzi wenzako akukane, acha jirani akukane, acha ndugu akutenge, lakini sio
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.